Kwa majina najiita Madam Boss na mimi ni one term hadi kwa kitanda. Ajenda yetu kubwa ni Ruto.
What?
One term. Ruto anaenda nyumbani.
Hakuna.
Mupende musipende.
What?
Ruto anaenda nyumbani. Tunajua ile njama yenye amefanya. Amepatia wa Burundi ID, amepatia wa Nigeria ID, ndio wapange line. Mr. William Samoei Ruto, tunajua mpango yako. Wewe ni one term. Wajaluo hawakupigia Raila Amolo kura. Ndio maana Raila kuwa president.
What?
Sasa saa hizi mnatuambia ati sijui Wajaluo wako side yako. Hatuko side yako. William Ruto, hatutakupatia kura.
What?
Wakikuyu wote wamesema hapana, ni one term.
No problem. God will see us.
Ruto, utajificha wapi?
Utajua hamjui.
Ruto, utakimbilia wapi?
Enough is enough.
Ndugu yangu, wanasema Ruto anafanya kazi.
Yes.
Swali ni moja, Mr. Speaker. Saa hii kama wife yako ako na ball, unatangaza ama watu wanaona? Na mbona wanalazimisha na vitu za Ruto anafanya? Inafaa tuone.
Jesus.
Huwezi enda kutangazia mama nani yako na mimba, tunaona kazi yako. Nikiproceed, nasema hivi.
Useme haraka.
Kama Wakikuyu ndio walimleta.
Yesu!
What did you say?
Wakikuyu ndio walimleta Ruto.
We don't care.
Na sasa wewe saa hii unadandia. Huyu mama unadandia. Huyu mama si wako, hukupeleka nyumba mang'ombe kwao. Enda uoe bibi yako upeleke ng'ombe ndio ujue kugharamia bibi ni ngumu. Kudandia kitu ya mtu ni kitu mbaya sana. Hata kwa nyumba ya mpango wa kando ukienda usitoe nguo zote. Bwana yake anarudi anytime. Na mimi nasema Ruto ni one term. Na ni one term is real.
Ulisikia wapi?
Namba moja, we have numbers.
Exactly.
Hata upige kelele hapa, ndugu yangu, tutampeleka. Vile alikuja ndio vile atarudi.
Oh my God.
Upende usipende, na si tafadhali.
Nice.
Na tunatamani election angekuwa hata kesho ndio ujue Ruto anaenda nyumbani. Na naomba Baba wa mbinguni, watu wa two term wasikufe. Mungu ajalia watu waone vile tunapeleka Ruto nyumbani. Hata Ruto mwenyewe anajua anaenda.
Is there anything wrong with your head?
Juzi juzi hapa alisema aje? Kama Mungu ndiye anajua kama atakuwa two term ama one term. It means hata yeye amesha feel. Umejua kuna leaders zingine tunapewa kama punishment.
Okay.
Now your head correct.
Ruto tulipewa kama punishment because hata Saul, ukisoma Biblia, alipewa hao wazee kama punishment.
Hakuna.
Sasa tuwezi rudia punishment because Wakikuyu ndio walimpigia kura. Naona wengine wanakuja hapa wanadanganya wenzao ati ni two term. Ndugu yangu, hey, ground ni mbaya.
Who told you that?
Huoni Ruto anakonda kila siku? Si kwa ubaya, hata mimi kama kili songa songa hivi.
Excuse me, sir.
Huyo mwanaume amenishinda na pesa. Amenishinda na security. Lakini ukiangalia tu mtu chukue tu songa songa na umweke hapa. Na umweke hapa. Useme nani ako na maisha at least utanichukua. Hii kichwa yangu ukipea huyo mtu anakaa pale atakimbia. Because the more na load mimi, huyo mwanaume hawezi load hivi ndugu yangu.
Funga mdomo yako.
I'm telling you the truth.
You are a liar.
Sababu gani? Ruto ako na stress mingi sana. Huwezi kuwa we ni mwanaume uko na bibi Na umefukuza bibi na watoto nne, ni wako wote, na ameenda naye kabisa mpaka bibi amesema hataki stori zako. Alafu unaenda unachukua mpango wa kando na watoto 10.
Surely. Surely.
Utalisa watoto?
Hapana.
Hiyo ndio the reason why Ruto analia sana, ame lose Mount Kenya. Wale watu wanajua vile walimweka.
My God.
Na haki ya Mungu Rigathi Gachagua anamwambia huyu jamaa tutampeleka. Na this time round tunampeleka. Ataenda.
Unasikia wewe?
Unaona vile aliingia kama tunastuka hapa. Ataenda ndugu yangu ukiona. Na ataenda tu hapa Sugoi, si mbali hapa Sugoi. Na umejua ukiangalia wale watu wanasema hataenda. Enda na yeye pole pole, uliza umesaweka nani hapa Kenya?
God have mercy upon us. Very interesting.
Kuna statement hao jamaa huwanga wanarudia kila siku, na sijui kama Uncle Sam ashaiamua tu kuinvestigate hiyo maneno. Hao watu kutoka hapa Nyanza wanasema wako kwa broad based government. Ukiwasikiza vizuri kabisa wanashinda wameinsist hiyo kitu, lakini tena wanarudi wanasema kama sisi hatuko tunatoka kwenda kupigia Raila kura, wewe unafikiria wewe ni nani ndio tukupigie? Hiyo sentensi ni mbaya sana. Hiyo sentensi ni very lethal. Kisiasa, matamshi kama hiyo inapeanga ule mtu anawategemea wasiwasi. So kwa sahii Uncle Sam anafaa kuwa very keen. Anafaa kuinvestigate hii maneno yenyewe watu wanasema. Kama watu wa ground wanaongea hivi, hao viongozi wenye anatarajia wamtafutie kura wana behave aje? Kwa sababu ukiangalia hii bunge mostly iko na watu wenye ni followers ama ni watu wa karibu wa viongozi wenye wako broad based government. Lakini ukiwasikiza vizuri matamshi yao utagundua there is something that is happening mahali watu hawaoni. Hii kitu Nuru Okanga alisema, Omosh akarudia, ndio huyu sasa tena mwanabunge mwingine anarudia the same same statement but different times. Sahii unaona Omosh alitoka hapo, sahii haongeangi hivyo, lakini Nuru Okanga na wanabunge wengine, hii ni statement yenye hao jamaa wanashinda waki insist each and every time. Na William Ruto anafaa kukaa chini na kuzingatia hii maneno, kwa sababu ukiangalia vizuri hata IEBC ilisema last election around 700,000 Luos hawakupiga kura na walikuwa wanatarajia Raila akuwe president. So huyu mwanabunge anasema the reason to why Raila hakuwa president ni kwa sababu Luos don't vote. So sahi wacha tuangalie tuone this time round watapiga kura ama bado watafanya venye walifanya baba akiwa. Kwa sababu hata mimi personally najaribu kufikiria kama watu hawakupigia Tinga kura, nani mwingine anaweza wa convince? Bado najiuliza kama William Ruto ako na uwezo wa kuconvince hao watu wampee kura.